Habari gani mtazamaji wa Mateno Lives TV popote pale ulipo, endelea kupata habari na taarifa elimishi juu ya mambo mtambuka kwa maisha ya mwanadamu katika familia, jumuiya au jamii yoyote hapa duniani. Yote ni katika kumsaidia mtu kujua siri za kuonja furaha ya mbinguni ukiwa bado duniani. Usiache basi kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila chapisho letu. Ni Mateno Lives TV pekee, pekee, pekee.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Shangilie tena Mungu ndugu zangu. Basi niliombwa na baba paroko nije niseme machache kuhusu Mtakatifu Yosefu pamoja na utoaji. Tuko tayari ndugu zangu? Mwambie mwenzio kaa tayari sasa. Basi wapendwa ndugu zangu, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yote, kwa mema yote anayoendelea kutubariki katika maisha yetu ya kila siku, lakini pia katika ufuasi wetu sisi kama Wakristo wa Katoliki. Tunajua mwaka huu ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Baba Mtakatifu alitangaza huo ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Lakini nia na lengo ni kuendelea kutukumbusha wajibu au thamani ya utunzaji wa familia. Familia ya kibiolojia, manake baba, mama na watoto ambao tumezaliwa nao, lakini pia familia ya kiimani. Familia ya kiimani ambayo sote kwa ubatizo wetu tunakuwa katika familia moja yenye kumpendeza Mungu. Hivyo Mtakatifu Yosefu ana sifa nyingi, ana karama nyingi na anaendelea kutuvutia wengi wetu. Tunapoangalia Mtakatifu Yosefu, ndugu zangu, tuendelee kutafakari juu ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Na tunapotafakari juu ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu, tunaona kabisa namna ambavyo Mungu amemuinua mwanadamu, lakini pia kuendelea kumbariki mwanadamu huyu ili aendelee kumpa Mungu sifa na utukufu. Tuna sifa nyingi. Leo tutaeleza sifa 8 ambazo Mtakatifu Yosefu anazo.
Maisha yetu, na pengine na sisi wenyewe tutajiangalia, familia zetu ziko salama katika imani au familia zetu ziko hoi? Ukiangalia kwa macho ya kawaida, ndugu zangu, familia zetu tunaziona zipo zinaishi, lakini kwa kweli baadhi yetu au baadhi ya familia ziko ICU, zinahangaika na zinateseka kwa mengi, na yote ni kwa sababu tunaweza kusema tu ya kutokuwa na uchaji wa Mungu. Na kutokuwa na uchaji wa Mungu, baadhi yetu tumekuwa na ubinafsi, baba na mambo yake, mama na mambo yake, watoto na mambo yao. Kwa hiyo familia imeparaganyika, familia haina upendo tena, familia haina umoja tena, familia haina imani tena, familia haina furaha tena, kwa sababu ya mmoja wetu alianza kupita njia yake na alianza kujenga msingi wa jengo lake. Leo tunaalikwa kuona kwamba kila mmoja wetu ajue tu kwamba ama ni mwanafamilia kwa ubatizo, ama ni mwanafamilia kwa kuzaliwa, kwa ndugu, tujue kwamba kazi yetu ni moja tu, kujenga msingi wa nyumba ya Mungu. Na msingi wa nyumba ya Mungu unajengwa katika fadhila mbalimbali ambazo Mtakatifu Yosefu anatuambia. Fadhila ya kwanza au sifa ya kwanza, Mtakatifu Yosefu sema ni mpendelevu. Ni mpendelevu. Mtakatifu Yosefu ambaye ni mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo anajiweka pia chini ya ulinzi wa Mungu na kuomba huruma ya Mungu ili kazi hiyo ambayo amepewa na Mungu aweze kuikamilisha. Na kazi hiyo tunatafakari fumbo la umwilisho. Bwana wetu Yesu Kristo amemwilika katika mama yetu Bikira Maria, kwa mama yetu Bikira Maria. Na Yosefu ameteuliwa na Mungu kuhakikisha kwamba anamtunza na anamlea mama huyu. Na hivyo Yosefu pamoja na yote amealikwa kugeuza upendo, kuachia mambo yake, lakini upendo kwa hiki ambacho Mungu ameamua kukifanya katika familia hiyo. Na anaambiwa mchukue mama na mtoto, na anaambiwa asifukuze huyo mama. Kwa hiyo ni kwa namna gani Mungu alimpenda Mtakatifu Yosefu, na katika hali ya upendo huo naye akampenda Mungu, na Mungu amempa kazi hiyo. Nasi pia ndugu zangu, tuendelea kualikwa kina baba katika hali ya uchaji wa Mungu na utawa wetu kwa Mungu, tuwe na fadhila au sifa ya kuwa na upendelevu. Mungu atakupendelea kama utampenda, na ukimpenda Mungu unaendelea kubarikiwa. Tukumbuke kwamba Mtakatifu Yosefu ni somo wa jimbo letu, lakini pia Mtakatifu Yosefu ni somo pia wa familia zetu zote. Aendelee kuziombea, na hasa mababa wetu wa familia, tuendelee kuwaombea wafanye kazi ile ambayo Mungu amewashirikisha kuwa kina baba. Hauko baba kwa nguvu yako, hauko baba kwa namna yako, uko baba kwa sababu Mungu amekushirikisha ubaba. Anayepaswa kuitwa baba ni Mungu tu. Kwa hiyo hadhi ambayo anakupa ni kwamba amekupenda mno. Kwa hiyo kina baba, ndugu zangu, kuwa baba wa familia tukakuita baba, ujue tu kwamba Mungu amekushirikisha ubaba huo. Akikunyang'anya hatuwezi kukuita baba wala hatuwezi kukuona tena baba. Kwa hiyo tunaalikwa kukaa kwenye viti vyetu tukipendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tunapotafakari hilo, tunaendelea kuona tena sifa nyingine ya Mtakatifu Yosefu ni baba mpole na mwenye upendo. Baba mpole na mwenye upendo. Wapendwa ndugu zangu, tunapotafakari Mtakatifu Yosefu, mtoto Yesu aliuona upendo wa Mtakatifu Yosefu, upendo wa Mungu ndani yake. Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wale wanaopenda. Kwa hiyo mtoto Yesu amepokea malezi ya baba kama baba mlishi, Tunaalikwa na sisi pia kuendelea kumtafakari Mtakatifu Yosefu ambaye amechaguliwa na Mungu kuwa baba mlishi. Sifa hii ya pili ni baba mpole na mwenye upendo. Kuwa mpole sio kwamba tu umeacha mambo yaende hovyo hovyo. Kuwa mpole sio kwamba hata mama amekuwekea chumvi kwenye chai ukasema haya hewala sawa. Ameosha utumbo wa mbuzi sijui kwa sabuni ya Omo ukasema hewala sawa tu. Sio upole huo. Upole ni kukaa kwa nafasi yako, uelekeze yote, wakupende na wao wapende, uheshimu na wao wakuheshimu. Wakati mwingine tuna aina mbalimbali za kina baba. Kuna kina baba wakali, kuna kina baba wapole, kuna kina baba wakali kama tindikali, lakini wote ni baba zetu. Na tumeambiwa baba huyu ndiye muhimili katika hekalu la nani jamani? Kwa hiyo kina baba tulioko hapa, muone watoto tunafurahi kwa sababu baba upo. Kwa sababu baba upo. Baba ukishuka kwenye kiti chako, mama atakaa kwenye kiti. Na akishakaa kwenye kiti utamwangalia kwa juu. Na kwa hali hiyo utaona katika nafasi hiyo baba huna usemi tena. Jambo linaenda ndivyo sivyo, unaambia watoto mwambieni mama yenu. Baba upo tu, unatoa macho kama fundi saa. Huna uwezo, huna ubavu baba. Kwa sababu umeshuka kwenye kiti chako. Kwa baba kaeni kwenye viti vyenu ili tuendelee kufurahia maisha. Maana baba ukishuka, mama akishakaa pale, utaona shughuli yake. Kwa kina baba wengi tunateseka kwa sababu tumeshuka kwenye viti vyetu. Na hata wakati mwingine tumeshindwa kuwa pole, umekuwa wababe. Kulikoni baba ukampiga mama? Kulikoni baba ukamfukuza mama? Kulikoni baba ambaye humjali mama? Wewe ni baba gani? Na unajiita ni baba wa familia. Umekogana kwenye ndoa yako, unaenda kwenye nyumba ndogo na vidumu vya lita 5 na bustani za nyanya na vitunguu. Unahangaika tu wakati nyumbani kwako umeshindwa kutimiza wajibu wako. Mtakatifu Yosefu anatufundisha hilo, ndugu zangu, kina baba tuwe wapole na wenye upendo. Yaani watoto wanakusikilizia tu. Ikifika saa ngapi? Haya, kuna kina baba wanarudi saa 7 usiku. Sawa, inawezekana wamekoroga nyumbani, lakini wanarudi saa 7 usiku. Wengine sio wote, wameenda kwenye vilabu vya pombe na marafiki zao. Sasa nyumbani mke aisha kusubiri wewe, mpaka aishaona isee tabu, ngoja nijiandalie na mimi maisha yangu mwenyewe nijiongeze. Basi saa 2:30 ishalala, baba anakuja lalamika, ikapanda ikashuka. Kumbe wewe mwenyewe baba mwenyewe ndio umekoroga. Kwa watoto tunasikilizia tu, baba anakuja, ukigomba tu watu uvunguni, vi chumbani tunafunga milango, kacha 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 kacha. Jamani, watoto wangu wakati hao washalala zamani, siku hizi wanalala mapema. Kumbe muda si mrefu alikuwa anaangalia movie hapo. Wamekusikia tu baba, kwa sababu baba kituko. Leo tunakumbushwa Mtakatifu Yosefu alikuwa mpole. Baba uwe mpole, lakini pia uwe rafiki wa mke na watoto. Na unakuta baba nyumbani ni kama bosi au CEO na wafanyakazi. Yaani ukifika tu mguu pande mguu sawa, nyuma geuka kulia kwenda. Baba huyo wa familia, na anajiita mimi ndio baba wa familia, kama mwingine ni photocopy. Utakuwa hujui baba kwa sababu Mungu amekushirikisha ubaba. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu leo anatukumbusha kina baba muwe wapole. Fadhila nyingine au sifa nyingine ambayo Mtakatifu Yosefu anatufundisha ni baba mtiifu. Na utiifu huu ni utiifu kwa Mungu, ndugu zangu, na familia yake. Utiifu kwa Mungu kwa sababu alikubali kusikia sauti ya Mungu. Malaika ambaye Mungu alimtumia kumwambia Mtakatifu Yosefu, Yosefu aliendelea kumsikiliza malaika huyo. Na katika hali ya kawaida, nasema Yosefu alisumbuliwa sana Na hali ya Bikira Maria kuchukua mimba kwa namna ya ajabu. Licha ya kutokuelewa jambo hilo, hakupenda kumwaibisha baba mbele za watu, kwa aliamua kumwacha kimya kimya. Injili ya Mathayo sura ya 1 aya ya 19. Baba wewe leo ikatokea ndio hivyo, sijui kama mama angepata na nafasi, maanake tangu mtaa wa pili anasema nikifika getini kuta ushafunga vitu vyao, na usipitie getini, upitie kwenye wapi sijui. Kama ingekuwa ndio hivyo nyumbani, baba ingekuwa hivyo, maana yake ingekuwa ni balaa. Lakini Mtakatifu Yosefu pamoja naye akasema hapana, sitamwaibisha, bali nitamwacha kimya kimya, na mimi niendelee na shughuli zangu, naendelee na shughuli zake. Lakini akaongozwa na upendo wa Mungu katika hali hiyo, na Mungu akamwambia usimwache mama huyo, na akafanya hivyo. Pengine mpaka leo kina baba wangapi mmekuwa tayari kutokuwatunza kina mama na asingekuwa mke wake, kwa mazingira hayo amempokea na amemkubali. Kwa katika hali hiyo tunaona namna ambavyo Mtakatifu Yosefu amekuwa tayari kupokea na kuwa tayari kuwakubali wengine. Nasi pia ndugu zangu, katika maisha yetu kuna wakati huna namna, inabidi ukubali tu. Unasema kuna ndugu zako wako hapo nyumbani, lakini anapokuja ndugu wa mke unakasirika, unasema mbona nyumba wanajaa wageni tu, wanaondoka lini? Mbona wako wewe mdogo wako tangu shule ya msingi yuko hapa mpaka sasa hivi yuko chuo kikuu, hatujasema. Kwa hiyo katika mazingira hayo tunaalikwa kuwapokea wenzetu na familia zetu za Kiafrika tunaishi ndugu wengi, pokea wote na utabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kina baba tunaalikwa kumwiga Mtakatifu Yosefu, kuwa tayari kuwakubali na kuwapokea wengine. Mwangalie mwingine kama zawadi ya Mungu katika maisha yako, katika familia. Lakini baba wewe, kwa kuwa tunaongoza familia, tuwe tayari kupiga magoti kuomba nguvu ya Mungu ili tuweze kutunza familia. Familia nyingi zinaparaganyika kwa sababu baba hatutaki kupokea hao watu ambao tuko nao, umefunga naye ndoa, baadaye unasema sitaki tena, uondoke. Aondoke aende wapi? Ndio nyumbani. Kina mama ni waombe, hata akupe talaka 220, mwambie sitoki, utatoka wewe kwa jina la Yesu. Ya ukiondoka siku mbili mwingine anakuja kuchukua. Kwa hiyo tunaalikwa kuendelea kumwiga Mtakatifu Yosefu, baba aliyekuwa tayari kuwakubali na kuwapokea wengine. Na sisi inawezekana mama na udhaifu wake, mkubali na umpokee na endelea kumwombea. Na kina mama tuendelee kuombea kina baba wawe kama Mtakatifu Yosefu, na sisi tuendelea kuombea kina mama wawe kama mama yetu Bikira Maria. Na hasa moyo wa unyenyekevu. Sifa nyingine ya Mtakatifu Yosefu, Yosefu alikuwa ni baba mbunifu na mwenye ujasiri. Baba mbunifu na mwenye ujasiri. Tunahitaji baba wa familia Baba wa familia jamani, taa imeungua, sina hela, si ndio baba wa familia? Sasa nikaibe. Yaani wewe una ubunifu, jiongeze baba, sina kutegemea wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo unakuta baba yaani yupo tu, yaani asubuhi jioni yupo tu. Sema mzee, unajua tunahitaji kula. Sasa jamaa, hela nipate wapi? Si ndio baba sasa? Basi ondoka kwenye ubaba, tukae sisi uone shughuli yako. Maana umekubali kuoa mke na watoto, ndio baba sasa, ndio majukumu ya baba. Sasa jamaa, nitafanyaje au nikae? Jiongeze sasa. Na ukishinda mwambie mama, hivi mke wangu nifanyeje, nisaidie. Na sasa jua kuonyesha habari ya vikoba. Bali kuna kina baba wengine wanaenda mpaka wanakuja kikuku cha mama anaiba hela kiu wiki tatu arudi. Ama anamaliza zote hela ndo anarudi. Jamani, nani ameniiba hela? Kumbe mke ndo ameziba hela, kaenda huko akafanya mambo yake ndo anarudi, hali ngumu nyumbani. Kwa hiyo tunaalikwa akina baba kuwa wabunifu, lakini pia wenye ujasiri. Mungu amemuumba mwanaume kuwa na nguvu hiyo. Kwa hiyo mke amekuja nyumbani, okay, leo naongea zaidi kina baba, siku ya kina mama ni nyingine jamani. Mungu ni mwema kila wakati, lakini tunaongea zaidi ya baba kwa sababu baba ndiyo mlinzi wa familia. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Mungu amekuweka ili ututunze na utulinde, ndiyo kazi yako baba. Hakuna namna nyingine utakayoweza kukwepa jukumu hilo. Mama anatimiza wajibu wake tu kama msaidizi wako pia. Lakini sio kwamba muulizeni mama yenu, baada ya mtoto muulizeni mama, DAWASCO muulizeni mama, sijui kingamuzi muulizeni mama. Wewe baba unafanya nini? Hapo baadaye unaanza kulalamika, wanawake siku hizi wanatupandilia vichwani, wakati wewe mwenyewe umeshuka kwenye kiti. Wache kina mama tukae tukuonyeshe shughuli kwamba tunaweza. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa katika hali hiyo, baba kuwa na ubunifu. Inawezekana ukakorogwa, ukauziwa na mke na watoto, lakini uwe na utaratibu mzuri wa namna ya kuamua mambo na kuweka vizuri. Maana baba anauziwa, anaondoka wiki tatu, hajaga anaenda wapi? Kumbe ameenda nyumba ndogo tu kupumzika huko, tunahangaika. Kwa hiyo baba uwe na ubunifu kwa mambo mema na mazuri. Lakini pia tunaendelea kujifunza Mtakatifu Yosefu, ndugu zangu, katika fadhila nyingi alizonazo. Fadhila ya sita au sifa ya sita ni mfanyakazi, ambao tumeifahamu sana. Mojawapo ya kipaji cha Mtakatifu Yosefu ambacho kilianza kusisitizwa tangu mwanzo katika maandiko ya Jipya, katika simulizi mbalimbali. Kazi ni sehemu ya kushiriki katika kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Pia kazi inatupa fursa ya kujiandaa vyema kwa ujio wa ufalme wa Mungu. Sitoshe, kufanya kazi kunatuwezesha kuviendeleza vipaji na vipawa vyetu na hata kuvitumia kutoa huduma kwa jamii na kujenga umoja wa kanisa. Kazi pia inatoa fursa kwa mtu binafsi kutimiza malengo yake maishani na pia kuisaidia jamii kuyatimiza malengo yake. Familia yoyote ile isiyo na kazi mara nyingi hukumbwa na masaibu mbalimbali, mikingano, migongano na kuvurugika. Kwa hiyo ni kazi ndiyo inampa thamani mtu. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu, wengi tunafanya kazi katika nyakati hizi, lakini tuna baadhi ya familia, baba akishamuona mama anajituma zaidi, kwa kila kitu anaachiwa mama, kwa sababu tu mama anafanya kazi, kwa sababu tu mama amejitahidi kuona na mimi nimsaidie baba. Kwa baba baada ya kuona hivyo ndio kajisahaulisha kabisa ada za watoto, sijui matunzo ya watoto, hata mwenyewe baba umemsahau. Yaani mama anakumbuka tu zawadi tu kabla ya Fanya kazi ndugu yangu, na Mungu atakubariki. Na kazi tunazoziongea ndugu zangu ni kazi halali. Usiende kuuza madawa kulevya, usiende kuuza bangi, usiende kuuza sijui ukafikiri kwamba tunapata kipato halali. Hapana, haubariki na Mungu. Tunaalikwa kina baba kufanya kazi. Baba kufanya kazi, kwa kweli familia tutakupenda, familia tunakushukuru, familia tunakuombea. Angalia tu familia ambazo mara nyingi tunajitoa kina baba vizuri. Kwa kweli mke na watoto tunakupenda na tunafurahi kwa sababu unafanya kazi. Na unaona ukija tu watoto, baba umetuletea zawadi gani? Yaani unaporudi nyumbani huachi kukuletea zawadi watoto. Kwa hiyo baba, tujitahidi kufanya kazi. Haimaanishi kina mama wasifanye kazi, na wao wanafanya. Lakini kina baba ndio tumepewa kazi ya kutunza na kulinda pia familia. Mtakatifu Yosefu alifanya kazi. Nasi pia ndugu zangu tunaalikwa kufanya kazi. Lakini pia tunaenda mbele na kurudi hata maendeleo yetu. Naona maendeleo ya parokia yetu. Sasa watu wanafanya kazi. Ingekuwa tufanye kazi tusingefika hapa. Kwa hata katika familia zetu tunaalikwa kufanya kazi. Kuna watu wavivu. Kina baba wavivu. Nilikuwa na hadithi ya mtu mmoja ambaye kwa kawaida mashambani baba anaamka asubuhi anaenda shambani, mama anakuja baadaye saa 3 saa 4 akishaandalia nyumba vizuri na baadaye anapeleka kifungua kinywa kule. Lakini imekuwa kinyume chake, mama ndio anaamka asubuhi, baba anakuja saa 5. Kaulamba mkanda anaenda shambani hapo. Dakika 45 sasa nimechoka narudi. Sema baba, kweli wewe unajielewa kweli au uko huko? Na anajiita baba wa familia. Kwa tunakumbushwa kina baba tufanye kazi. Tufanye kazi. Maanake nyumbani tufurahie kwamba kweli tuna baba nyumbani. Isiwe tu kwamba umekaa tu baba huko huko tu. Tufanye kazi tunabarikiwa. Na wengi tumeleta ugomvi kwa sababu hatufanyi kazi. Unaanzisha ugomvi na mke wako, unaanzisha ugomvi na majirani, unaanzisha ugomvi sijui na nani kwa sababu haufanyi kazi. Kwa sababu unapofanya kazi watu wanakuheshimu. Unapofanya kazi unabarikiwa. Maandiko yanatuambia asiyefanya kazi na asifanyeje jamani? Sasa usipofanya kazi utaishije nyumbani hapa? Leo unaamka tu, hatujui tunakunywa chai gani leo, hatujui chakula cha mchana tunakulaje, hatujui chakula cha jioni. Na unajiita baba, kwa nini usijiongeze? Haimaanishi kwamba mama asijitahidi, anajitahidi kwa nafasi yake. Lakini unakuta basi katika mazingira hayo baba inakuwa ngumu. Hatukatai kuna familia zingine basi baba anajitahidi lakini anazungukwa hapo na familia yake. Lakini tunaalikwa kuendelea kufanya kazi. Fanya kazi kwa bidii, basi tutapata mafanikio. Hata kanisani kufanya kazi kwa bidii tutapata mafanikio. Kwa Mtakatifu Yosefu, sifa nyingine ya sita leo ni kufanya kazi. Fanya kazi ndugu zangu. Tukiangalia sifa tatu, kazi hiyo ulionayo, kwanza uwe na nia ya kufanya kazi. Lakini pia uamue, ukishaamua upende kazi hiyo utaifanya vizuri. Wengi hawapendi kazi, wako tu kwenye idara yetu ya walei jimbo. Mtu amechaguliwa mwenyekiti, yaani amechaguliwa anakuruta miguu. Na sasa hivi mwenyekiti gani? Sana wakomesha naye yule amechagua. Na amechagua tukijua tu kwamba kwa kweli baba anajitoa, lakini imekuwa kinyume chake. Yaani kama yeye anatukomesha sisi, si hatukumchagua kwa kumkomoa, tumemchagua kwa sababu tunampenda na tunaona na karama hii. Hayakumchagua ametugeuzia kibao mwenyewe siri sirini na wakomesha. Siji kwenye vikao na sisemi chochote. Siji kwenye matoleo, siji kwenye ujenzi, sitoi chochote, ni wakomeshe ili mjue tu kwamba mimi sitaki. Sasa utaki, njoo basi mwambie Yesu sitaki, hapo ona atakachokufanya. Hapo ukilema uende Muhimbili miezi mitatu, hapo mwenyewe utasoma namba. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaalikwa ndugu zangu tufanye kazi. Kazi inakubariki. Na wafundishe watoto kufanya kazi. Watu kwa sababu tumelema-lemaa tunataka vitu laini laini vya dezo dezo. Tukifanya kazi tutabarikiwa ndugu zangu. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo baba ufanye kazi, umfundishe na mama kufanya kazi. Lakini pia wafundishe watoto kufanya kazi. Tuwafundishe tu watu Unakuta kwa sababu hataki kufanya kazi kwa bidii, anataka tu njia za ujanja ujanja. Tunahitaji kufanya kazi ndugu zangu. Kufanya kazi tunabarikiwa na Mungu. Sifa nyingine ya Mtakatifu Yosefu ni Yosefu ambaye tunaalikwa kumtafakari, aliishi kivuli cha Baba. Kivuli cha Baba maana yake cha Mungu Baba. Mungu ametupenda, Mungu anatuhurumia, Mungu anatusamehe. Na Yosefu alifanya hayo. Tuombee kwa sababu hali ni ngumu mno. Kuna wakati baba anakata tamaa, anashindwa afanyeje. Mama ndiyo mpe moyo baba, piga magoti tumuombee baba, ni kazi yako. Hakukubali sijui uzuri Afrika tuna maji ya mfumo dume. Kwa yote tunamwangalia baba, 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 baba. Akiwa na nguvu baba, akiwa hana nguvu baba hana tena nafasi. Mama ndio anakuwa na nguvu. Kwa hiyo tunaalikwa kuombea sana kina baba. Na kina baba mumtangulize sana Mungu ili Mungu aendelee kuwasaidia na aendelee kuwapa nguvu. Mahangaiko tunayopata uzeeni, mtusamehe tu watoto kwa sababu tumetuhudumia, lakini baadaye tunawatesa. Baba anaishia kuombaomba tu kwa sababu hana msaada wa watoto, na alijitahidi, alikuwa na nguvu, alisomesha watoto, alisaidia mke, alijenga nyumba, lakini baadaye baba anakuwa yupo yupo tu kwa sababu tumemdharau, tumeona hana tena nafasi kwa sababu hana nguvu. Na ndio maana kwenye takwimu kina baba wanakufa mapema kwa sababu ama ya magonjwa ama ya kukosa tu nguvu, basi wanaondoka duniani. Kwa hiyo tunaalikwa kuendelea kuombea sana kina baba ili basi nguzo imara katika hekalu la Bwana ikae vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Sasa tunaunganisha sasa fadhila za Mtakatifu Yosefu na utoaji. Mwambie mwenzio unataka kubarikiwa. Muulize tena, unataka kubarikiwa? Mwambie jifunze kutoa ndugu yangu. Unapomtolea Mungu unabarikiwa zaidi. Au sio jamani?
Tunaalikwa kuendelea kumtolea Mungu vile ambavyo ametupa ili tuweze kubarikiwa. Lakini katika hilo tutafakari kwanza, kwa nini napaswa kutoa, ndugu zangu? Kanisa Katoliki lina mihimili mitatu. Muhimili wa kwanza ni mamlaka funzi ambao ni mapadri au Baba Mtakatifu na waandamizi wake. Hapo ni wapakwa mafuta, ndio muhimili wa kwanza, inaitwa mamlaka funzi. Kwa Kiingereza wanasema magisterium of the church. Hao ndio wanatufundisha na kutuelekeza. Na tunapoongea juu ya kanisa, muhimili huo unafanya kazi mbili. Tunasema padri anatuongozea ibada, lakini pia ni mtawala, ni gavana wa eneo hili. Ndio kanuni zetu zinavyotueleza. Kwa anatuongozea ibada, baba yetu anatuungamisha, anatupa sakramenti, lakini pia kwenye utawala yupo, ndio mfumo wetu. Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili, baba huyu anaongozwa na maandiko matakatifu, muhimili wa pili huo. Kwa hata na mimi kama ni baba wa familia hii, taongoza kwa maongozi ya maandiko matakatifu. Kwa muhimili wa pili, maandiko matakatifu ndio yanayoniongoza na mimi kusimama katika mahali ambapo napaswa kufanya. Lakini muhimili wa tatu ni mapokeo, kwamba kanisa Katoliki lina mapokeo yake. Naambia mama yetu Bikira Maria mpalizwa mwili na roho. Hatujiulizi hivyo amepaaje, alipaa na chopa au la? Tumefundishwa hivyo, amepalizwa mwili na roho, ni fundisho hilo, na alikingiwa dhambi ya asili. Kwa kanisa Katoliki mihimili yake ni mingapi jamani? Tatu: mamlaka funzi, lakini pili maandiko matakatifu, na tatu mapokeo. Sasa mamlaka funzi inatufundisha na mapokeo yanatuambia kwa nini tunamtolea Mungu. Sababu ni tatu. Kwa nini unatoa sadaka yako hapa? Kwa nini unatoa zaka? Kwa nini unatoa malimbuko? Kwa nini unatoa changizo? Kwa nini unakuja kwenye harambee? Jambo la kwanza ni kuwezesha miundombinu ya Injili iweze kusonga mbele. Kuwezesha miundombinu iweze kusonga mbele. Kwa hiyo natolea Mungu hapa ili basi kanisa liweze kuendelea, umeme uweze kuwaka, magari yaweze kuendelea, feni ziweze kuzunguka na kadhalika kadhalika. Ndio katika matoleo yangu. Lakini jambo la pili, natoa matoleo hayo kwa sababu mfumo wetu tuna watu wa Mungu, mapadri, masista, kazi yao ni kutuhudumia. Kwa hiyo tunahitaji na sisi tuwahudumie, na ndio wajibu wetu huo. Kama hivi nyumbani alivyo, baba na mama wanakusomesha, wanakutunza, baadaye wanazeeka, kazi yako wewe kuwawezesha, Anza kutoa ndugu yangu. Toa, tumia hela upate nini jamani? Tumia hela upate hela. Usipotumia hela huwezi kupata hela. Maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo unapomtolea Mungu unabarikiwa. Kwa hiyo ukitaka maisha yako yabadilike, anza kutoa leo. Wenye mkono wa biliki watabaki hivyo hivyo na maisha yako magumu na kiatu chako kimeisha. Tunaotoa tunabarikiwa zaidi, tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa mtu asikukwaza akakwambia kama asitoe sadaka. Sasa mapadri wanakula, sasa wale wapi? Walimkaa. Tumsifu Yesu. Sasa mimi nimekuja kuhubiri hapa. Hela na matati nikala wapi? Gengeni au tukafanyeje? Sasa mimi niandalie chai huko jamani. Yaani mimi nahubiri hapa jamani, mnisaidie. Kama mjafika basi mjangawa atakuwa kumkanye chai. Ndio Mungu ametuwekea kazi hiyo. Kwa jambo la kwanza, kwa nini tunamtolea Mungu? Kwa sababu tunampenda Mungu. Kwa sababu tunampenda nani? Injili ya Yohana sura ya 3 aya 16. Mungu alitupenda hata akamtoa Yesu aje atukomboe. Kwa hiyo unapompenda utaweza kutoa. Anayependa anatoa kwa bidii. Kwa kama unampenda Mungu hauangalii paroko, hauangalii sijui naye, unatoa kwa sababu unampenda nani jamani? Kwa hiyo wewe usikwamishwe na mtu yoyote kwamba leo nimekwazika sana, sijui nani imekuwa hivi. Toa kwa sababu unampenda Mungu. Injili ya Yohana sura ya 3 aya 16. Lakini jambo lingine ndugu zangu, kwa nini tunatoa? Tunatoa kwa sababu tuna imani. Kwa sababu tuna nini jamani? Usipokuwa na imani huwezi kutoa. Tunatoa kwa sababu tuna imani kwamba tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya pili. Mungu alimwambia Abrahamu amtoe mwanawe pekee Isaka ili aweze kumuonyesha mengi, na alipomtolea amebarikiwa zaidi. Kwa hiyo tukitoa tunabarikiwa zaidi. Unatoa kwa sababu unamwamini Mungu. Jambo la tatu, kutoa jamani ni amri. Mungu amekupa ili na wewe utoe. Mikono yetu iko hivi. Unapewa huku, unatoa huku. Umepewa bure, unatoa bure. Ndio Mungu alivyotupa hivyo. Ukipewa kwa kunja hivi huwezi kubarikiwa tena. Kwa hiyo ni amri ya Mungu kwamba lazima tutoe, kwa kuwa vyote vimetoka kwake. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 2. Jambo la nne, kwa nini tunatoa? Tunatoa kwa sababu tunapotoa tunapata utoshelevu ndani ya roho zetu. Yaani kuna nafasi ambayo iko ndani ya nafsi yako haijazwi na chochote, ni kumtolea Mungu. Unapomtolea Mungu unabarikiwa, ndugu zangu. Hagai sura ya kwanza aya ya 6. Hagai sura ya kwanza ya 6. Kwa unapomtolea Mungu basi kunakuwa na utoshelevu ndani ya moyo. Na jambo la tano la mwisho, kwa nini tunamtolea Mungu? Ni njia ya kupata baraka. Kwa unapomtolea Mungu unabarikiwa zaidi. Kwa kama hutaki baraka usitoe. Unaweza kusema kwa kweli nimekwazika sana. Kwa kuanzia sasa sitoi kanisa Katoliki, na tena kanisa la nani sijui matembele manne, nitaanza kutoa huko. Nasema nenda huko uone. Wenye hela nyingi ndio wanakaa mbele. Wengine mnakaa nje. Mungu ni mwema kila wakati. Uzuri wa kanisa Katoliki, uwe na hela usiwe na hela, yani mbele kwa mbele kwa Yesu, au sio jamani? Utakapowahi utapokaa ndio hapo hapo. Na maisha yanakwenda. Hakuna cha mbunge, hakuna cha rais, hakuna cha nani, wote tunakaa hapa tunaangalia wote wapi? Kwa jina la Bwana mambo yalivyo mazuri kanisa Katoliki. Mungu ni mwema kila wakati. Hebu jiulize, ungekuwa imani nyingine, sijui ungekuwa wapi sasa hivi? Yaani usingekuwa Mkatoliki, sijui ungekuwa wapi ndugu yangu. Mshukuru Mungu tu. Maana yake ungekupatia mbali. Hiyo tunasoma Injili ya Luka sura ya 6 aya 38. Kwa hiyo tunamtolea Mungu ndugu zangu katika mambo haya sita. Kwa hiyo mtu asikukwaze kwaze, sijui imekwazika na kiongozi wa jumuiya, sijui imekwazika na padri, sijui imekwazika na nani. Hamna, wewe unamwangalia nani jamani? Ya basi. Yaani mtu asikuingie katika hapo, unamwangalia nani? Nani waombe ndugu zangu kwenye imani, muangalie nani? Wote, niwe mimi, wewe, sisi wote tunamwangalia yeye. Na kwa namna hiyo tunaweza kubarikiwa zaidi. Kwa hiyo tunakumbusha katika hali hiyo.
Lakini ya pili, kwa nini Mungu amekupa? Ili utumie hivyo vitu kwa mahitaji yako binafsi, ambayo baada ya hapo wasaidie na wengine. Injili ya Yohane sura ya 16 aya 24. Kwa vitu vyako vitumie vizuri ili uweze kubarikiwa zaidi. Mungu hapendi uwe maskini, ila anataka utumie hivyo ulivyo navyo kama ngazi ya kupatia baraka. Jambo la tatu, kuwagawia wahitaji. Kwa Mungu amekupa hela hiyo, usikae na hela hiyo, wasaidie wahitaji, toa kanisani. Kuna mtu mmoja tuliongea mahali fulani, alikuwa anakuja kutoa sadaka hapa, ni baba yule, lakini sio mama, ni baba. Mungu ni mwema kila wakati. Hapa kushoto alikuwa ameweka kibunda cha Msimbazi 5. Shilingi ngapi jamani? Amekuja na mtoto wake wa kiume kadogo dogo kwenye miaka 4. Kwa baba amekaa kwenye benchi, katoto kamekaa. Sasa baba anapoweka hivi mikono, baadaye kumbe kile kibolongoto kimeanguka hapo. Anakwenda kutoa sadaka, kumbe anaenda kutafuta shilingi 1000 iko kule na vidole vinajua hii huku hii Msimbazi. Sasa kumbe imetoa ile buku, lakini kiburungutu kimeanguka. Maana amejipanga kwenye viti virefu, najua tena Dominika ya leo. Na hivi alishavuruga nyumbani, sasa atakaa mpaka saa 3 usiku ndo narudi nyumbani. Kwa hiyo kutoa sadaka, mtoto akachukua kiburungutu kwa akaenda kukitoa. Baba baadaye kahangaika anatafuta kiburungutu hicho. Anahangaika, anahangaika. Yaani misa imekuwa imeharibika tena. Kichwa kitulii. Anaangalia hivi yangu iko wapi jamani? Hivi. Sasa baba, mbona unahangaika? Wewe mwanangu acha kukua uyaone. Yaani kumbe akali mwanangu sijui kwani kuna nini baba? Si nimepoteza hela mwanangu, basi siku zao si baada inaendelea. Hela gani baba? Wewe acha tu mwanangu. Kuna nini yangu hapa baba, nimeenda kuitumbukiza. Akasema yaani umeharibu picha yote mwanangu. Sasa kuondoka kanisani hawezi kumpiga mtoto hawezi, basi. Sasa akafikiria labda nitaenda kuomba change baadaye na hela zishaenda huko ndio ishachanganya changanya huwezi kuijua tena hivi ni. Anajitahidi labda nikaombe change jamani, kuna 50,000 yangu ilitumbukizwa huko kwa makosa. Basi kwa sikio kwa kweli hali ikawa ngumu. Lakini Mungu alitaka kusemaje? Wewe hadhi yako sio ya buku, hadhi yako ni 50,000 kwa jina la Yesu. Toa 50,000, bariki na Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Na kutoka hapo basi baadaye naona mzee mambo yake yamekuwa mazuri tu. Kumbe malaika mtoto alimsaidia, bwana, wewe hadhi yako sio ya buku, hadhi yako ni 50,000. Ukimtolea Mungu unabarikiwa. Na kuna mtu mmoja mahali fulani ilikuwa hivyo hivyo. Kwa kweli yeye kila Dominika ni mfanyabiashara. Mke wake 50,000, yeye 50,000. Hivyo yaani wamebarikiwa mpaka wanashangaa. Na watoto wamebarikiwa mpaka wanashangaa mpaka sasa hivi. Sasa yaani basi anasema tunamtolea Mungu. Yaani hakikisha kwamba unapokuja Dominika isipungue 10,000. Mwambie Mungu nataka nikutolee 10,000 ili unibariki. Na unapoitoa usiache kunenea neno, utabarikiwa zaidi Mkristo mwenzangu. Ili Mungu akuinue kutoka kwenye viwango unavyolialia sasa hivi. Oh, mimi sijapandisha cheo, nitamtolee Mungu. Toka Mungu anakunyenyua. Kwa hiyo yule baba hali ikawa vile, lakini akaja kumshukuru Mungu, kumbe ile hela imelipa. Hongera sana mwanangu. Sababu ndio hivyo, pambana na hali yako na maisha yanakwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu ametupa utajiri ili tutoe na tuwape wahitaji, ambayo ni jambo la tatu. Amekupa ili uweze kuwapa wahitaji. Wakorintho wa pili sura ya 9 aya 8 hadi ya 13. Unapomtolea Mungu unabarikiwa, unabarikiwa. Kwa hiyo ni katika hali hiyo, ndugu zangu, tunaendelea kumtolea Mungu. Nilikuwa nimeongea kwa nini tunatoa, sifa za jumla, lakini pia tumejifunza kwa nini Mungu ametupa ili tumtolee. Lakini pia tunapomtolea, kwa Nini tunatoa au tunapomtolea tunafaidika na nini? Au jambo gani linaonekana? Basi tuna mambo saba tena tujadiliane kwa nini tunamtolea. Jambo la kwanza, tunaonyesha heshima yetu kwa Mungu. Wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji, ukiambiwa kalete mbuzi wa bluu, utamtafuta hata Zanzibar hata Komoro ili tumpate, au sio jamani? Na waganga wanakuwa wajanja, anakupa kutoka gumu. Sasa mbuzi wa bluu wa nini? Si mkulete tu mbuzi wa kawaida huyo baba. Anakuhangaisha ili uone kweli dawa inafanya kazi. Ukileta mbuzi wa nyingine, nasema dawa haifanyi kazi. Lakini huko kanisani mtu anasema basi mimi nitaleta hicho hicho. Kwa hiyo tunamtolea Mungu kwa sababu tunamheshimu Mungu. Mithali sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 10. Jambo la pili tunamtolea Mungu ni kuonyesha shukrani yetu kwa Mungu. Unamshukuruje Mungu? Unawezaje kuondoka nyumbani bila sadaka? Njoo na sadaka na Mungu atakubariki. Na sijasikia matangazo tu ya sadaka, sijui hapo mnatoa sadaka kiasi gani. Lakini ninapomtolea Mungu, Mungu anafungua madirisha mbinguni ili upate baraka. Sasa watu tunasahau. Sasa anahangaika na biashara, kumbe baraka umeibana mwenyewe na fungo nayo mwenyewe. Unapomtolea Mungu anafungua madirisha mbinguni ili baraka ziendelee kushuka na kufunguliwa milango ya biashara zako na maendeleo yaweze kubariki. Jambo la tatu, tunamwabudu Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 aya 15 hadi 22. Na jambo la nne, upendo wetu kwa Mungu. Injili ya Luka sura ya 7 aya 36 hadi 48. Jambo la tano, ushirika wetu katika kazi ya Mungu, namna tunavyoshiriki kujenga ufalme wa Mungu tukiwa hapa duniani. Warumi sura ya 10 aya 13 hadi 15. Lakini jambo lingine la sita, tunapotoa tunapanda mbegu. Unapokwenda shambani kulima, unachagua mbegu nzuri, au sio jamani? Huwezi kuchagua mbegu mbaya mbaya. Lakini sasa yule baba baada ya kutoa 50,000 katoa nini? Katoa buku. Sasa unamtolea Yesu buku wakati anakuona na 50,000. Basi kwa hiyo ikawa namna hiyo. Na kuna mzee mmoja kwa hivyo hivyo, kina baba jamani, tuna kazi, Mungu atusamehe. Alikuwa na kiburungutu cha 50,000 hivyo hivyo. Sasa amelala, baada ya kulala kuna jirani yake pale nyuma yake. Sasa wakati wa kutoka akumbuke kumbe kuna kiburungutu kimeanguka. Sasa baadaye jirani kama umelala usingizi, maana wakati mwingine wakati ibada inaendelea kuna vishetani vidogo vidogo kinakuchukua kinakupeleka nje kwa usingizi. Uko hapa lakini uko Kariakoo, uko hapa lakini uko Gongo la Mboto. Hakitaki tu usikie mahubiri, unalala usingizi pona kabisa. Kwa baada ya kushtuka, kumbe kibungutu kimeanguka pale, jirani alivyompa hakumwambia, akafikia na anampa ili akamtolee, kumbe ndio zake mwenyewe. Kaenda mpango aziweka, baada akatafuta hela, ziko wapi jamani hela zangu? Kumbe umezitoa moja kwa mikono yako. Alikuwa na mpango kwenda kutoa kigwala cha shilingi 200. Kwa Mungu anamjia nyingi, usipotoa hapo atakukaba hapo chini. Hiyo hela moja itoka jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa baba uliye nao hela hapa sasa hivi hujaitoa, bora uitoe kabisa. Unajua Mungu ana njia zake. Kwa mfano wana wa Israeli, kwa nini alimruhusu Farao awapige? Mungu anaruhusu ya kuinua mahali fulani. Yaani Mungu anaruhusu tu kagoliati kaje kakutingishe tingishe basi tu. Yaani Mungu anaruhusu ili nguvu ya David iamke ndani yako pia. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa Mungu analeta kamtihani ili kikashinda hapo ama ufanyeje yeye akuinue zaidi. Kwa hiyo kutoka hapa kuna vibaba hapo hapo. Kwa baba ndi umepigwa pini, mzee toa hizo hela. Kwenye wallet yako ndio na 50,000. Yote tunaichukua, mzee nenda sasa kwa amani. Lakini ungetoa hapa hata ulinzi wa Mungu mwanzo mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa tunapomtolea Mungu tunapanda mbegu. Hatupandi mbegu mbaya, tunapanda mbegu bora, si ndio jamani? Na tunaimwagilia. Kwa unapotoa hela hapa, usitoe ovyo ovyo, sema neno na Mungu. Mwambie nasema na wewe ili unibariki. Kwa tunapanda mbegu. Wakorintho Tunapomtolea Mungu tunaendelea kubariki na anatupa vile tunavyovihitaji. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ya kwanza hadi ya 16. Na jambo la saba, tunapotoa sadaka tunaweka akiba wapi jamani? Hivi ingekuwa hii kanisa tumejenga mwaka gani jamani? Mwaka gani parokia Mji Mwema hapa, Mji Mpya Relini? Imetangazwa.
2008.
Wengine hata wajui. Sasa tangu umeanza kuchangia, ingekuwa ndio najenga nyumba mbinguni, ingekuwa imefika wapi? Hela yako tangu umeanza kuchangia. Maana wengine hata msingi hata tofali mbili hazijanunuliwa mpaka sasa hivi. Wengine tunamshukuru Mungu mpaka kiyoyozi kwa hela tunaanza kutoa. Yaani ingekuwa Mungu wako hela unatoa hapa ndio unapata ramani ya mjengo wako huko mbinguni, sijui ingekuwaje. Wengine hata kibanda cha manyasi hakuna. Kristo maendeleo. Kwa hiyo unapotoa unaweka akiba wapi? Hamtolei paroko, hamtolei sisa, hamtolei nani. Mpaka wengine nimekwazika jamani, mapato wanakula tu hela, wakale watu, wakale mkaa. Toa kwa Mungu, hapo Mungu yeye anajua namna ya kutunza. Unapotoa unabarikiwa zaidi. Kwa hiyo unapotoa unaweka akiba wapi jamani? Kwa sababu unajenga ufalme wa Mungu na Mungu anakuandalia makao mazuri. Injili ya Luka sura ya 12 aya 30 hadi ya 34. Kwa hiyo tunahitaji kumtolea Mungu ili tuweze kubarikiwa. Na tuna aina za matoleo aina tano. Aina ya kwanza ni malimbuko. Mithali sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 10. Malimbuko, kile ambacho ni cha kwanza. Umefuga kuku, mayai ya kwanza leta kanisani, barikiwe. Sijui nini cha kwanza leta kanisani, barikiwe. Hiyo ndio tunaita malimbuko. Lakini pia tuna zaka. Malaki 3:7 hadi 10. Mnaniibia kwa sababu hamjaleta zaka kamili. Zaka iko kwenye hesabu. Kama umepata shilingi 50,000, shilingi 5,000 ya Mungu. Lakini wengine wanamkaba Mungu kooni, wanakula mpaka na zaka. Hauwezi kubarikiwa ndugu yangu. Unataka upate mafanikio, toa zaka kamili. Na watu wanaona tunahangaika na biashara zinaenda zinarudi zinakufa zinafanya kwa sababu hatutoi zaka kamili. Toa zaka kamili unabarikiwa na Mungu anaendelea kukuinua kwa yote. Kwa hiyo ili uweze kubarikiwa na kufanikiwa, toa zaka kamili. Zaka jamani kamili. Toa hiyo unabarikiwa zaidi. Aina ya tatu ya matoleo ni dhabihu tunayoitoa hapa. Hii tunasema ni dhabihu. Watu wengi wanasema ni sadaka. Kwenye terminology au maneno ya Kiswahili mazuri, sadaka ni hiyo aliyotoa Yesu msalabani. Basi sisi tunatoa nini jamani? Matoleo. Sawa jamani? Tunatoa matoleo. Kwa hiyo kwa matoleo yako tunabarikiwa. Wagalatia sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 10. Lakini pia tuna changizo. Tuna michango mbalimbali ambayo tunachanga Toa bila upendo wa Kristo. Unatoa tu ndani yako una magomvi na watu, unatukana watu, unawafanyia watu mabaya, hauwezi kubarikiwa. Waebrania sura ya 12 aya 14. Ukitoa kwa upendo wa Kristo unabarikiwa. Saba, unatoa ili usifiwe. Sasa jamani, mpepeleni atoe zaidi, mpepeleni, mpepeleni. Mtoto mtakatifu anakupepelea, wanakuimbia na nyimbo ili utoe, huwezi kubarikiwa. Utatoa sawa, lakini hauwezi kubarikiwa. Mathayo sura ya 6 aya 2 hadi 4. Nane, kutoa mahali ambapo hukutakiwa kutoa fedha. Nafikiri kuna mtu mmoja alikuwa anarusha hela gorofani, unamfahamu anatoka mkoa gani? Ndugu zangu anaendea Arusha. Sasa umekaa huko juu unarusha tu hela, unarusha hela sawa, lakini hana lolote pale, hakuna atakaye kushukuru, hakuna atakaye kusifu. Umetoa mahali pasipo. Nenda kapia kwenye kituo cha watoto yatima, saidia kanisani na utabarikiwa zaidi. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 aya 13 hadi 14. Tisa, kutoa sadaka wakati ambapo hukutakiwa kutoa. Kila jambo lina wakati wake. 3 aya ya 9. Unapomtolea Mungu unaonyesha utii wako kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 aya ya 1. Na mwisho, unapomtolea Mungu, kanuni ya 7, unaonyesha uaminifu wako kwa Mungu na kutii sauti ya Mungu. Zaburi ya 24 aya ya
Habari gani mtazamaji wa Mateno Lives TV popote pale ulipo, endelea kupata habari na taarifa elimishi juu ya mambo mtambuka kwa maisha ya mwanadamu katika familia, jumuiya au jamii yoyote hapa duniani. Yote ni katika kumsaidia mtu kujua siri za kuonja furaha ya mbinguni ukiwa bado duniani. Usiache basi kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila chapisho letu. Ni Mateno Lives TV pekee pekee pekee.